The Switch.
Hizo external na zenyewe zilikuwa zina kazi za wasanii mule ndani?
Yeah, zilikuwa na kazi.
Oh yeah. Na mpaka sasa hivi umefanikiwa labda kupata au kujua at least kuna matumaini ya kupata hiyo laptop na hizo external, kwa sababu umesema swala ulipeleka pia katika ngazi za kufanya upelelezi na uchunguzi.
Hamna, sijapata. Yani wapo wamekamatwa, lakini sasa swala la kurudishiwa au kupata bado halijajulikana.
Oh yeah.
Ulisema kulikuwa na kama watu 15 na kuzidi kama 17. So far wamekamatwa wangapi na wangapi wamekimbia?
Wapo wengi wamekamatwa.
Kwenye mic.
Wapo wengi wamekamatwa obviously. Lakini yeah, nadhani wao ndo wanajua zaidi kwamba nani na nani ipo chini ya nani, kwa sababu sisi tunaendaga kuripoti kituoni.
Yeah.
Watu wanafuatilia na taratibu. Namshukuru pia msemaji mkuu wa serikali kwa sababu alikuja hadi studio.
Yeah.
Yeah, alitusaidia sana, alitupigania sana, yeah.
Yeah.
Kwa hiyo naweza nikasema watu wote, afu nawashukuru pia wasanii, media, kwa sababu pia bila wasanii, bila media, bila watu ambao kwenye tasnia ya muziki na serikali kwa ujumla, swala lisingekuwa kubwa.
Yeah.
Kutokana na kwa wao kusapoti, kuongelea swala hili, kapigiwa kelele ndo hadi watu wakubwa wameona, unajua? Yeah.
Oh yeah.
Okay.
Pole sana by the way.
Asante.
Da?
Na nadhani baada ya lile tukio kutokea, vitu vingi sana vimekuwa vinaendelea mitandaoni, watu wamekuwa wanahusisha labda mahusiano yako ambayo uko nayo sasa hivi na kitendo ambacho kimetokea. Nadhani pia wewe pia utakuwa umekutana nayo hiyo kwenye Instagram, watu wanaongea sana.
Yeah.
As long as uko hapa leo unaweza pia ukaclear kuhusiana na hilo kwamba watu wanahusisha pengine labda S2KIZZY katika mahusiano yake kuna mtu ambaye alikuwa nyuma ya yule mtu na ndio maana kitu kama hichi kimeweza kutokea.
Hamna, sidhani, hamna. Sio swala, hamna kabisa. Yaani hilo ni maneno tu watu wanatengeneza, lakini yani hamna kabisa.
Oh yeah.
Na inasemekana pia uliambiwa kwamba kuna tukio kama hili litatokea, that's why ukaondoka, and then tukio likafanyika.
Sijaiambiwa, sijaifuatwa na mtu wala, yani ningeambiwa sasa, si ningeambia hata wenzangu waondoke pale. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho unexpected, alafu usingepanga video, yani ningejua vitu vyote vinaharibika.
Oh yeah.
So yani ni kitu ambacho kinarudisha nyuma, kwa sababu ujue mimi natumia muda mwingi sana kutengeneza kazi zangu, unajua. Kwa hiyo unajikuta kama saizi nawaza kwamba unakuwa umeahidi, kwa mfano unakuja hapa nasema na ngoma nyingi na unajua. Kwa hiyo unakuwa kama producer ambaye unaanza tena moja, unajua. Kwa sababu inabidi uanze moja, ufanye kazi tena moja mbili. So yeah, yani kwa hiyo sijajua, lakini tutajua itakuwaje, sijajua lakini
So far kwa wale wote ambao walikuwa labda wamepigwa kama hivyo ambao unasema wengine wamenyang'anywa vitu, wameumizwa, hali zao sasa hivi ziko vipi?
Oh yeah.
wapo wanaoendelea vizuri, wapo wanaendelea vizuri saizi, lakini wengi wanatumia dawa, wapo hospitali nini fresh, wengi wanaendelea vizuri mpaka saizi.
Okay.
Yeah.
Baada ya hichi kitendo kutokea, siku kama mbili tatu zimeshapita. Sasa hivi studio pale pameshafungwa, hakuna shughuli yoyote ambayo inaendelea.
Yeah.
Kuna vitu gani ambavyo sasa hivi unavifanya?
Mimi kusema kweli nipo tu, kwa sababu hata muziki sifanyi.
Oh yeah.
Kwa hiyo nipo tu.
Imekukatisha tamaa.
Yaani nipo tu nakaa home, sababu hata ni kazi nyingi zimepotea kiasi kwamba hata ukisema uanze kufanya tena yani ni time, yani sijui.
Oh yeah.
Yeah.
Kazi gani ambazo zimekuuma sana zimepotea?
Ni nyingi, hasa kuzitaja ni nyingi sana, yani ni nyingi sana.
Unajua kuna zile unasema kabisa ni hii mimi ndo international. Mimi hapa nominations za producer bora kimataifa naingia. Kwa sababu unaelewa kwenye kupotea, ndio maana mtu akiibiwa simu haumii kwa ile simu imeibiwa, anaumia vile vitu ambavyo vimo mule ndani. Na mtu labda akiibiwa laptop, mara nyingi zile documents zilizokaa mule ndani, kuna deals kibao ambazo watu wanazifanya kwenye hizo devices. Wewe kama producer, manake maisha yako yapo kwenye hizo kazi zako ambazo umezifanya, na producer anakuwa rated kutokana na kazi aliyoifanya.
Yeah.
Sasa ndio sasa hivi haipo, na umesema backup pia sio kitu ambacho unakifanya sana.
Ni kazi ni yani kuzitaja siwezi, ila ni kazi kubwa ambazo yani ni kazi ambazo zingekuwa zinatoka zinakufanya mtu career yako hata inakuwa kubwa.
Oh yeah.
Pia zinangekuwa saidia hata wasanii.
Oh yeah.
Wasanii wengi walikuwa wanazitegemea, wengine walishaanza kushoot, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo hasara inakuwa sio kwangu, kwa wasanii pia.
Oh yeah. Now
Kwa wasanii, management za watu. Mtu hujua hawezi kukwambia la kama my mind, unajua. Ila huwezi kujua, kila mtu anachukulia the way amechukulia, like sasa inakuwaje, unajua. Kwa sababu mwingine ametoa hela yake nyingi. Yeah, kwa hiyo Yani hivyo. Kwa hiyo ni kazi zipo, zilikuwepo, lakini nyingi zimepotea na hatujajua kama laptop itapatikana. Kama haitapatikana then ndio zitakuwa zimepotea.
Upande wa wasanii ambao umewataja kwamba wameonyesha support, wengi wamepigia kelele na nini, kuna process zozote zinaendelea labda kwa wasanii kuweza kujikusana kujua jinsi gani inaweza ikarudishwa studio na kazi zikaendelea kama kawaida, wakati swala hili hapa likiwa inaendelea kushughulikiwa na serikali?
Yeah. Bado hamna process yoyote obvious. Haijafanyika process yoyote isipokuwa tu swala ndo lipo hivyo kwa serikali. Tunasubiria sasa, unajua na mambo ya serikali yakiwaga, kwa hiyo inamaanisha studio hata kama ita take time obviously.
Oh yeah.
Yeah, inaweza chukua time labda miezi miwili, na kutengeneza studio pia sio kwamba ni kitu cha wiki, labda inaweza kutumia labda mpaka uwe na hela nyingi labda utengeneze, unajua.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni swala ambalo yani sijajua sasa, kwa sababu sio mimi tu, hata wasanii wengine hawa ambao tulikuwa tunafanya nao kazi, washikaji zangu ni kama washikaji zangu walikuwa na nyimbo zao, wengine album washatengeneza, washaanza kufanyiwa mixing, wengine washaanza kushuti.
Yeah. Yeah.
Kwa kama studio yani maana yake vitu vyote vinaharibika yani.
Yeah.
Naelewa.
Moja kati ya kitu ambacho nadhani katika maelezo yako unatamani sana ukipate haraka, nadhani ni hiyo laptop, right?
Yeah. Like
Ndio kitu ambacho unawish ukipate haraka kabla labda ya mambo mengine ya studio na vitu vya namna hiyo.
yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Ilikuwa ina password hiyo?
Alikuwa na password.
Ilikuwa na password, right?
Okay, S2kizzy umesema sasa hivi uko tu nyumbani. Tutarajie okay, kazi zako utazifanya lini tena, lini utarejea katika production? Tunafahamu kwamba kuna ule uhusiano wa producers wengine labda kwa Mr. T Touch, MJ Records.
Yeah.
Tutegemee nini baada ya hapo? Kwa sababu kesi iko tayari mahakamani na inaendelea. Je, tutakaa nyumbani kwa muda gani?
Sijajua mpaka sijajua, nadhani
Kwenye mic kidogo.
ikiwa sawa itakuwa fresh tu, lakini yeah. Nitarudi yani, lakini sijajua muda wote, obviously kila kitu kitakuwa sawa tu. Yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Baada ya yote haya kutokea, kuna vitu gani ambavyo vimekuja kichwani kwako haraka haraka?
Mimi nashauri tu watu kama yani tu watu wapende tu, watu wasapotiane nini, afu kama producer wafanye sana backup kwa kazi zao, wafanye sana backup kazi wanavyokuwa save mara sehemu nyingi nyingi, huwezi kujua kitu kitatokea muda gani. Yeah.
Imekufundisha na wewe hiyo?
Yeah, pia maproducer wadogo nadhani wafanye vitu vingi yani wafanye vitu vingi obviously. Yani ukitaka kufanikiwa usikate tamaa, fanya vitu vingi like ukiwa producer ili uwe mkubwa, ujue mpaka kwa mfano Diamond ananiambia kwamba inabidi upambane kwa sababu unavyokuwa mkubwa ndio changamoto zinakuwa kubwa. Kwa hiyo usiache kufanya kazi, usiache kufanya kitu chochote, endelea kufanya kazi. Yeah, so mimi na watu wapige kazi, watu wafanye sana backup, maproducer tusapotiane sana, tupendane. Watu unavyoona mtu anafanikiwa au mtu anafanya kitu fulani, tusapotiane, tupendane, kwa sababu ujue si vijana. Mimi naweza nikawa ni mimi, lakini unakuta watu wangu wengi wa nyuma, watu wangu ambao sio kwamba nawapa kitu, lakini wengi wanakuwa wanavunjika moyo pale ambapo mimi nakuwa naonekana nikiwa down, watu wengi sana wanakuwa down. Unajua, so kwa mfano kama hapa naongea Pluto, watu wa Pluto maanake wengi wanakuwa naona tena itakuwaje. Kwa hiyo mimi nikisema let's say like, me I'm quit this, let me do my thing, like let me do my other thing, I don't want to do this anymore, unajua maanake wao wote watakuwa ni kama hawana mchongo tena, hawajui wafanye kitu gani, maana wanaanza moja.
Yeah.
Kwa hiyo watu tu wasapotiane, wapendane, itakalo tukawezi kujua kibaya kitatokea muda gani.
Oh yeah.
Yeah, nashukuru lakini wasanii tumeonyesha support ya shout out producers pia, yeah.
Na producers?
Producers pia wameonyesha ushirikiano mkubwa sana. Tumesapotiana kwanza kwenye group, watu wamekuja, shout out kwa kina Moko, watu walikuwepo studio siku ya adili.
Yeah.
Leo pia Moko kanipigia simu nakumbuka, tumeongea vitu vingi.
Yeah.
Shout out kwa Diamond Platnumz, ni mtu ambaye ni kama mlezi wangu obviously.
Oh yeah.
Yeah, ananisupport sana. Yaani ukitoa tu toka swala limetokea hadi leo, ni mtu ambaye ananisupport sana. Yaani kuna kazi zake zimepotea, lakini ni mtu ambaye still bado ananionyesha ile kwamba we family, we good and everything is good.
Oh yeah.
Yeah.
Ambazo hizo hujaambiwa uzitaje hizo.
Hazipo, lakini sasa uzuri mimi nilivyo, Ita take time, siku moja mbili, huwezi kujua kesho, kesho kutwa kitu kinaweza.
Zinarudi.
Yeah, tutajua kwa sababu kuna vitu vingi, kuna mambo mengi huwezi kujua. Ya Mungu mengi, yeah.
Oh yeah. Oh yeah. Na the way ambavyo umeisema hapa nadhani umeongea vizuri kwamba kuna watu wanakuangalia wewe ambapo wewe usipofanya huo mchongo manake na wenyewe ndoto zao zinapotea na vitu vya namna hiyo. Na umezungumza swala la backup na kila kitu. Lakini naamini kila producer anakuwa na samples zake, right?
Yeah.
Samples nadhani ndio zinamuidentify huyu producer kutokana na element ya hizo nyimbo ambazo anakuwa anatengeneza. Samples zako bado unazo ili hata kama utakuweza kupata nafasi ya studio nyingine, manake zile samples zako unaweza ukaendeleza na sound ile ile.
Yeah. Niko samples zipo, samples zipo.
Samples zipo, right?
Mimi samples obvious, mimi naweza nikapiga beat sehemu yoyote.
Oh yeah.
Hata nikikutana na samples za Dunga nazitengeneza zinakuwa zangu,
Unazifanya kwenye sound yako.
kwenye sound yangu mimi napiga vitu vyangu, tunaondoka. Kwa hiyo yani mimi siwezi kusema naacha mziki au naacha kufanya production.
Oh yeah. Oh yeah.
Yani mimi siwezi, hilo swala siwezi kabisa.
The Switch.